Naomba niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, awali yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa afya njema na kuwezesha kukutana hapa asubuhi hii. Mengi yamekwisha sema Mheshimiwa Rais kuhusiana na mkutano huu ambao umetukutanisha hapa. Kwa hiyo mimi nitasema machache kuhusiana na mkutano, lakini pia niruhusu niongelee mengine ya kiujumla yanayohusiana na utendaji wa wizara yetu. Ninayo furaha Mheshimiwa Rais kukukaribisha katika hafla hii ya kukutana na mabalozi na makonseli wakuu wanaoiwakilisha Tanzania nje ya nchi yetu. Kwa heshima kubwa na kwa niaba ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, naomba na mimi nitoe shukrani za dhati kwa kuridhia kuwa mkutano huu ufanyike hapa Zanzibar. Aidha, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ushirikiano mkubwa tuliopata toka kwenye serikali unayoiongoza, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na vile vile toka kwa wadau wengine mbalimbali na wananchi wa Zanzibar kwa ujumla, tangu tuanze maandalizi ya mkutano huu na hadi leo ambapo tunaendelea na tumepata fursa na bahati ya kukutana na wewe, na hadi tuna imani ushirikiano huu utakuwepo hadi hapo tutakapomaliza mkutano huu hapo tarehe 20 mwezi huu. Tumepokelewa vizuri sana Mheshimiwa Rais, tumekarimiwa vya kutosha, na kwa ukweli tumefurahia sana ukarimu wa Zanzibar ambao nathubutu kusema ni ukarimu wa kipekee. Asante sana Mheshimiwa Rais. Asante sana wananchi wa Zanzibar na watendaji wote. Mheshimiwa Rais, mkutano huu wa mabalozi na viongozi wakuu unaongozwa kama ilivyokwisha elezwa kwa kauli mbiu isemayo mwenendo mpya katika kuimarisha diplomasia ya uchumi. Na haya ni maagizo mahususi ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kutambua kuwa mabalozi na makansela wakuu wanaoiwakilisha nchi yetu katika nchi mbalimbali wanao wajibu wa kuimarisha uhusiano na ushirikiano, lakini pia wanao wajibu wa kusimamia maslahi nchi yetu. Mheshimiwa Rais aliona umuhimu wa viongozi wakuu kukutana na waheshimiwa mabalozi na kansela wakuu ili kutoa dira na miongozo stahiki. Mkutano huu umetoa fursa kama ilivyokwisha kuelezwa na Naibu Katibu Mkuu, lakini pia na Amidi Mkuu, kwa mabalozi na konseli wakuu kukutana na uongozi wa wizara, kushauriana na wadau mbalimbali kama walivyokwisha tajwa toka sekta ya umma na sekta binafsi. Na masuala yaliyojadiliwa ni kama ambavyo yameelezewa Mheshimiwa Rais. Niongeze pia na mimi sauti kwa aliyoyasema Amidi Mkuu kwamba majadilio haya yamekuwa na tija sana, yamefanyika kwa njia ya wazi, ya urafiki na udugu, kwa nia ya kuhakikisha kwamba kweli tunaenda na mwelekeo, tunatoka hapa tukiwa na mwelekeo mpya katika diplomasia, kuendeleza diplomasia ya uchumi. Mwelekeo wa dunia ndio ambao umetuwezesha pia kuona tunajipanga vipi kwa kwenda na mwelekeo huu mpya, mambo yanayojiri na sisi twende namna gani kama nchi ili kuhakikisha kweli tunanufaika na uhusiano wa kimataifa na kikanda, lakini pia tunaweza kuzitumia fursa zilizopo na tunaweza kusonga mbele kwa tija zaidi. Mheshimiwa Rais, uamuzi wa kufanya mkutano wetu hapa Zanzibar ni kwa kutambua kuwa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ni wizara ya Muungano na utekelezaji wa majukumu yake unahusu pande zote mbili za Muungano. Aidha, uamuzi huu ni kuunga mkono jitihada zako Mheshimiwa Rais za kuiletea maendeleo Zanzibar, ikiwa ni pamoja na katika kuendeleza ushirikiano wa kimataifa, kuvutia wawekezaji, kukuza utalii na kuendeleza uchumi wa bluu. Mheshimiwa Rais, maelekezo yako yameendelea kutuongoza katika kutekeleza majukumu yetu. Nakumbuka tulipokutana hapa Zanzibar hapo tarehe 25 Oktoba mwaka huu, baada ya mimi kuteuliwa kuwa katika nafasi niliyopo hivi sasa, Ulinipa maelekezo mbalimbali ya kuboresha utendaji wa ushirikiano na ushirikishwaji wa Zanzibar katika utekelezaji wa majukumu ya wizara yetu. Mheshimiwa Rais, baadhi ya mada zilizojadiliwa katika mkutano huu kama zilivyoelezwa na Amidi Mkuu na pia Naibu Katibu Mkuu ni matokeo ya maelekezo ulionipatia wakati tulipokutana. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Rais kuwa maelekezo yote ulionipatia yanaendelea kufanyiwa kazi ndani ya wizara, lakini pia katika balozi na konseli zetu kuu. Katika mkutano huu pamoja na management ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki walitambulishwa kwa makundi, lakini mimi naomba nitoe kwa takwimu. Mheshimiwa Rais, tunao mabalozi 41 wanaoziwakilisha nchi zetu nchi za nje. Tunao makonseli wakuu watano na wawakilishi wa balozi wanne. Pia tunao wawakilishi kutoka taasisi zilizo chini ya wizara ambazo ni Kituo cha Kimataifa cha Mkutano wa Arusha, yani AICC, Chuo cha Diplomasia na Mpango wa Hiari wa Afrika wa Kujitathmini katika Masuala ya Kidemokrasia na Utawala Bora, yani IPRM. Kwa kifupi, Mheshimiwa Rais, wizara yote iko hapa kwa ujumla wake, ukianzia wizara makao makuu, mabalozi, makonseli, lakini pia na hizo taasisi zilizo chini ya wizara. Hii inaonyesha ni kiasi gani tumetoa uzito kwa mkutano huu, na tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuja kuwa na sisi, kwa sababu maelezo utakayotupatia tutayasikia yote kwa pamoja na tutaenda kuyafanyia kazi inavyotakiwa. Kwa kutambua umuhimu kama ilivyokwisha elezwa na Amidi Mkuu wa Zanzibar katika utekelezaji wa diplomasia yetu ya kiuchumi, tuliamua kutenga siku ya tarehe 17 Novemba juzi jana, kama ilivyokuwa imekwisha elezewa na Amidi Mkuu, kujadili fursa za kiuchumi zilizopo Zanzibar. Kwa hiyo tulitenga siku maalum kwa ajili ya kujadili fursa zilizopo Zanzibar, na pia walipata hiyo fursa ya kutembelea hiyo miradi ya kimkakati kama ilivyokwisha elezwa. Nitoe tu pia na mimi shukrani zetu za dhati Mheshimiwa Rais kwa kuwaruhusu viongozi mbalimbali waliokuja kushirikiana na sisi Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo pamoja na kwamba tulikuwa na majadiliano, tutaendelea kushirikiana nao kwa karibu kuona katika ule mpango kazi ambao tumeuandaa yale yote ambayo yalijadiliwa pia yamezingatiwa, ambayo yalitoka upande huu wa pili wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa kutambua kuwa Zanzibar ina nafasi mahususi katika utekelezaji wa majukumu ya wizara yetu, wizara imeendelea kuzihamasisha nchi mbalimbali kufungua konseli na ofisi za uwakilishi hapa Zanzibar ili kuimarisha uwakilishi na kufungua fursa zaidi za ushirikiano baina ya Zanzibar na nchi mbalimbali. Mpaka sasa hivi nchi za Msumbiji, Oman, India, China na Umoja wa Falme za Kiarabu zimefungua konseli kuu hapa Zanzibar. Nikiwa hapa Zanzibar, Mheshimiwa Rais, hapo tarehe 15 nilipokea hati ya utambulisho wa konseli mkuu wa nchi za Umoja wa Falme za Kiarabu atakayeiwakilisha nchi yake hapa Zanzibar. Katika mazungumzo yetu nilitilia mkazo umuhimu wa kuongeza wigo wa ushirikiano wa kiuchumi baina ya Tanzania na nchi za Falme za Kiarabu. Tunazishukuru sana nchi hizi zilizofungua konseli kuu hapa Zanzibar kwa kuona umuhimu wa kufanya hivyo, na tunaendelea kuzihamasisha nchi zingine ambazo hazijafanya hivyo na zenyewe zione umuhimu wa kufanya hivyo. Lakini kipekee kabisa, Mheshimiwa Rais, tunaishukuru serikali yako kwa kuendelea kutoa ushirikiano kwa konseli kuu hizo na kuziwezesha kutekeleza majukumu yao katika mazingira rafiki. Mheshimiwa Rais, chini ya uongozi wako mahiri, Zanzibar imeendelea kuimarisha na kudumisha uhusiano wake na mataifa mengine katika nyanja za kisiasa, kiuchumi na kijamii. Tunashukuru kwa dhati na wizara itaendelea kuratibu na kufanikisha ziara zako nje ya nchi na kuratibu na kufanikisha ziara za viongozi kutoka nje kufanya ziara hapa Zanzibar.
Na kuratibu na kuhakikisha ushiriki wa Zanzibar katika jumuiya za kikanda na kimataifa unafanyika kwa tija. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea kukitangaza Kiswahili kama lugha inayopaswa kutumika kikanda na kimataifa. Aidha, Tanzania imepewa heshima ya kuwa mwenyeji wa ofisi za Kamisheni ya Kiswahili za Afrika za Jumuiya ya Afrika Mashariki, na niombe kuchukua fursa hii kukushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Rais na serikali yako kwa kukubali kuwa mwenyeji wa makao makuu ya kamisheni hii na kwa kuipa ushirikiano taasisi hiyo katika kutekeleza majukumu yake. Na kipekee ni kushukuru kwa dhati kwa hotuba yako iliyohamasisha matumizi ya lugha ya Kiswahili ambayo uliitoa kwenye maadhimisho ya Siku ya Kiswahili Duniani yaliyofanyika kwa mara ya kwanza hapa Zanzibar tarehe 6 Julai mwaka 2022. Na naifurahia sana hii siku ya kwamba ni siku ya Kiswahili duniani kwa sababu ni siku yangu ya kuzaliwa. Kwa hiyo nitaikumbuka milele. Tunatambua na nafurahi kwamba kwa sababu nami nilikuwa mdau katika kusukuma Kiswahili. Kwa hiyo Mungu ni mwema, aliona hili na akaona anipe zawadi kwa kukifanya hii siku iwe ni siku yangu ya kuzaliwa. Tunatambua kuwa maadhimisho hayo yalifanyika kwa mara ya kwanza hapa Zanzibar, na hii ilikuwa ni kufuatia UNESCO kuidhinisha hiyo tarehe 6 Julai ya kila mwaka kuwa siku ya lugha ya Kiswahili duniani. Maadhimisho hayo yalifanyika Zanzibar pia kwa kutambua kuwa Zanzibar ni kitovu cha lugha ya Kiswahili. Pamoja na haya yote, Mheshimiwa Rais, yasingeweza kufanyika bila ya utashi wako na uongozi wako. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kukubali kutoa hiyo hotuba na kusimamia haya maadhimisho ya kwanza ya aina yake. Na sisi kama wizara tutaendelea kusukuma swala hili kwa nguvu zetu zote ili Kiswahili hapo tumepiga hatua, lakini tupige hatua zaidi. Na katika hotuba yako uliotoa siku hiyo ulitukumbusha kuwa lugha ya Kiswahili ndio daraja linalotuunganisha na kutuweka pamoja wana Afrika Mashariki, na kuwa Kiswahili ni bidhaa kama zilivyo bidhaa zingine. Naomba tu nikuhakikishie Mheshimiwa Rais kuwa kama wizara tumejipanga kutumia kikamilifu fursa zitokanazo na lugha ya Kiswahili, na hususan baada ya Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika na Jumuiya ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki kuridhia kuwa Kiswahili ni lugha rasmi ya jumuiya hizo za kikanda. Aidha, katika mkutano huu wa mabalozi suala hili pia limepewa msisitizo, na hata kabla ya mkutano limeendelea kupewa msisitizo na linafanyiwa kazi ipasavyo. Mheshimiwa Rais, masuala ya uhusiano na ushirikiano wa kimataifa na kikanda huongozwa na sera ya mambo ya nje, na sera iliyopo sasa kama tunavyofahamu sote ilipitishwa mwaka 2001. Hii ni takriban miaka 21 iliyopita. Ili kuzingatia mabadiliko yaliyojitokeza tangu mwaka huo, na hii ndio kauli mbiu ya mkutano huu, na kulikuwa na mada hiyo ambayo inaangalia mwelekeo wa dunia katika diplomasia. Na ili kwenda na matakwa ya uhusiano wa ushirikiano ya wakati huu, wizara imeendelea na mapitio ya sera hiyo, na mapitio hayo yanazingatia misingi ya taifa letu katika uhusiano wa kimataifa na pia dhana ya diplomasia ya uchumi inayohitajika katika kukuza na kuimarisha manufaa ya kiuchumi katika ushirikiano kati ya Tanzania na nchi zingine, lakini kati ya Tanzania na jumuiya za kikanda na mashirika ya kimataifa. Katika mapitio haya, wizara imeendelea kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na wadau mbalimbali kutoka pande zote mbili za Muungano. Nitumie fursa hii Mheshimiwa Rais kuwahamasisha wadau wote kushiriki kikamilifu katika maandalizi ya sera hiyo mpya ili tuweze kupata sera inayokidhi matarajio na sera yenye tija kwa taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Vita Kawawa yupo hapa ambaye ni mwenyekiti wa kamati yetu ya ulinzi na usalama. Amekuwa akitusukuma, anasema mnachelewa sana. Mheshimiwa Vita, kwa kuhamasisha huku, nina imani kwamba nitapata input zote nazozihitaji Na nitaweza kukamilisha sera hii na kuiwakilisha kwa wakati kama tulivyoahidi wakati tukiwasilisha hotuba yetu mwaka huu. Mheshimiwa Rais, nafahamu kuwa wewe ni mdau pia muhimu sana kwenye masuala ya diplomasia. Naomba nikutaarifu kuwa wizara kwa kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imeendelea kuimarisha uratibu na ushirikishwaji wa diplomasia wa diaspora, sorry, nilisema diplomasia, nilimaanisha diaspora, ushirikishwaji wa diaspora katika maendeleo ya taifa. Mabalozi na konseli wakuu wetu wanayo maelekezo mahususi ya kuwatambua diaspora kama wadau muhimu wa maendeleo ya Tanzania, na hii ni kufuatia maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nichukue fursa hii Mheshimiwa Rais kukushukuru kwa kufanya mkutano kwa njia ya mtandao na diaspora wanaoishi katika nchi mbalimbali duniani. Watanzania wanaoishi nje ya nchi waliposikia kuwa utakutana na sisi na kuzungumza na mabalozi hivi leo, wamenituma nikufikishie salamu zao, na wanaendelea kuomba serikali iendelee kuwasikiliza na wao wako tayari kushirikiana na serikali zote mbili. Katika kumalizia, Mheshimiwa Rais, naomba nirejee shukrani zangu kwako kwa maelekezo uliyotupatia yanayotuwezesha kutekeleza majukumu yetu kwa ufanisi na kwa kuzingatia maslahi ya pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Mheshimiwa Rose wakati akihitimisha amesema kuongoza ni kuonesha njia, na mimi niseme kwamba penye nia pana njia, na kwa nia yako tumepata njia na tutaendelea kupata njia. Baada ya kuyasema hayo kwa heshima na taadhima, naomba sasa kukukaribisha uweze kuongea na viongozi waliopo hapa, management ya wizara, waheshimiwa mabalozi, makanseli wakuu na wageni wengine waalikwa, na tupo tayari kukusikiliza na kupokea maelekezo yako Mheshimiwa Rais. Karibu sana Mheshimiwa Rais.